About Bongo TV.
YouTube channel ya msanii wa muziki kutokea Tanzania Alikiba imedukuliwa. Nikisema imedukuliwa kwa maana ya kwamba watu wa mitandao ya kijamii wameichukua na kuimiliki na kwa kuitumia kwa matumizi yao mengine. Karibu sana nikufahamishe ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi. Hii ni sauti pekee ya mjumbe wa burudani, naitwa Dylan DD3. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe kuwa wa kwanza kuendelea kufuatilia habari zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili sisi ambao tutaachia habari itakuwa ni rahisi wewe kuipata. Kupitia katika YouTube channel ya msanii wa muziki kutokea Tanzania Alikiba, kuna moja kati ya video ambayo iko live ikionyeshwa kupitia YouTube channel yake, lakini inaonekana ni moja kati ya video ambayo hakuiruhusu yeye kuitumia kwa sababu zimefutwa video zote za nyimbo zake ambazo unazifahamu wewe, zimebakishwa nyimbo mbili tu kupitia YouTube channel hiyo, ambayo wimbo hizo ambazo zimebakishwa ni Aje Remix, lakini pia Seduce Me ambayo ikiwa na viewers milioni 15 pamoja na Aje Remix ikiwa na viewers milioni 2. Ngoma zote ambazo unazifahamu wewe za Alikiba zimefutwa na watu hao ambao wameidukua YouTube channel msanii huyo Alikiba. Baada ya kuichukua YouTube channel hiyo, wamefanikiwa kubadilisha na jina kabisa, sasa hivi inaitwa Tesla Inc na wakaweka pale na hashtag Tesla_CEO_Elon Musk. Na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni mahojiano baina ya mtangazaji pamoja na Elon Musk mwenyewe, ambayo mahojiano hayo yameandikiwa breaking, Federal Reserve Chairman say Crypto appears to have staying power as an asset class. Yaani mahojiano sasa ya kibiashara ambayo yanaendelea kupitia YouTube channel ya msanii wa Alikiba. Kitu kikubwa ni kwamba yote ambayo yanaendelea kupitia channel yake sasa hivi sio yeye ambaye anayafanya, bali wahuni ambao wameamua kuidukua YouTube channel ya msanii huyo ndio ambao wanaendesha kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia YouTube channel yake. Kipindi kipo live ambacho kinaonyeshwa hapo kikiwa na viewers 8220 kwa muda huu ambao nakwambia hapa, na kina dakika 40 tangu kimeanza kuwa live na kipindi hicho bado kinaendelea kuwa live. Sasa hivi Tesla Inc ndio ambao wanaishikilia YouTube channel ya msanii huyo Alikiba. Mambo haya yalishawahi kutokea kwa msanii kama Diamond Platnumz. Aliwahi kudukuliwa akaunti yake ya YouTube channel, lakini baada ya muda fulani ilirudi. Sasa kwa Alikiba naye imetokea hivyo hivyo, akaunti yake ya YouTube imechukuliwa yenye subscribers milioni 1 na watu wasiojulikana na kubadilisha jina na kuita Tesla sasa hivi. Sasa hiyo ni taarifa ambayo nimekuletea hapa. Wadukuzi hao wameipa jina la kampuni Tesla inayomilikiwa na bilionea na mfanyabiashara ambaye anafahamika kama Elon Musk, na kwenda live huku akiwa wamezuia sehemu ya comment. Tukio kama hili liliwahi kumkuta Diamond kama ambavyo nimekwambia. Wewe una kipi cha kuniambia kupitia comment hapo, na ushauri gani kwenda kwa Alikiba baada ya video zake zote kufutwa? Kwa sababu unafahamu ya kwamba ngoma ambazo zikiachiwa kupitia YouTube huwaga zinaingiza hela. Sasa yeye kitendo cha kufuta video zake zote ina maana ya kwamba hakuna video ambazo mashabiki wa Alikiba watakuwa wanaenda kuangalia kupitia YouTube, bali mwingine ambaye na YouTube channel yake anaweza akachukua akapost na isiwe na copyright kwa sababu zimeshafutwa kupitia YouTube channel ya Alikiba. Niandikie kwenye comment hapo chini uniambie ushauri wako ni upi, lakini pia una kipi cha kuwashauri hawa ambao wamedukua akaunti hii pia, kwa sababu sio kitu kizuri kikweli, kwa sababu mtu amefungua YouTube channel yake kwa muda mrefu tangu ambapo ameanza mziki mpaka leo, alafu unakuja kama hii ni kumshusha kimapato, lakini pia kumshusha thamani yake kutokana na kwamba kumchukulia akaunti yake ya YouTube. Hivyo.
About Bongo TV.